Na hata sisi tukipiga kura tutakuwa pia tunampa heshima ya kwamba alituachia jambo fulani. Hakikisho ya kwamba Malava hakuna candidate wa ODM, atakuwa candidate wetu wa UDA. Na nyinyi mmeonyesha nia hiyo, na mimi niko na furaha. Mahali tunarudi tupigie debe chama ya UDA Malava ichukue kiti asubuhi na mapema. Hiyo tumeelewana, tunakubaliana, tutatembea hapo hapo. William Ruto amesikia mmekubali kweli? William Ruto? William Ruto? Sisi leo tumefanya kazi ya muhimu.
Kwa ile heshima ambaye alimfanyia kiongozi ambaye tulikuwa tunampenda, kiongozi mwenda zake Raila Amolo Odinga. Ilikuwa huzuni sana kwa Wakenya wote juma lililopita, lakini Wakenya walionyesha nidhamu ya kipekee. Wakenya walionyesha heshima ya kipekee. Na ili kuendelea kuhakikisha tunaishi jinsi former Prime Minister Raila Odinga alitarajia tuishi, lazima tuendelee kuunganisha Wakenya pamoja na tuendeleze yale mazungumzo na ile kazi ambayo alikuwa ameianza na Rais William Ruto. Jinsi mnajua, hapa Malava tumesema tunasimamisha candidate mmoja kama serikali ya broad-based government. Kwa hivyo kama tunasimamisha candidate mmoja kama broad-based government, na ilikuwa tarajio la former Prime Minister marehemu Raila Odinga ya kwamba wale candidates wa broad-based government wachaguliwe ndio waendelee kuunganisha Kenya. Hata hapa Malava ninawaomba muunge mkono huyu candidate wetu wa broad-based, huyu candidate wetu Ndakwa, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa dhamira ya kiongozi Raila Odinga.
Mimi nitakuwa mvumilivu wa maneno ile inakuja. Mimi sitapigana. Mimi sitatusi. Mimi nitahakikisha ya kwamba ndero mlembe. Siasa ni kupembeleza. Siasa ni kupea watu maono. Siasa ni sera. Na hiyo ndio itakuwa mwenendo wangu msiasa ino. Nikisimama mahali 11 sitakuwa nimetacha hata mtu mwenye nimesimama naye. Tupambane kwa sera, mbele penye tunaenda ndio ya maana sana kuliko historia yenye tumeandika. Sawa sawa? Kwa hivyo jione uko kwa timu yenye unafaa ukue. Malumbano mingi haitasaidia. Haitasaidia. Na kwa heshima ya Baba Raila Amolo Odinga, kwa sababu ya broad-based government, kwa heshima yake kuandika historia, mtanipeleka kwa bunge